Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Vilio vinasikika, vilio uende salama, hakika umemaliza. Nena baba, nena shujaa, nena we.
Tulikupenda.
Asante sana ndugu yangu mtumishi wa Mungu. Kwa kweli mimi naitwa, majina yangu ni Askofu Emmanuel Thomas Tete, ambaye ni askofu wa jimbo kwa wakati huu, jimbo la Zanzibar, ambalo mtumishi wa Mungu ambaye amelala na Bwana leo, Suleiman Alfan, ambaye amekuwa ni mwangalizi kwa mpaka analala na Bwana, amekuwa ni mwangalizi wa section ya kaskazini hapa Zanzibar, lakini pia tumekuwa tukimtambua kama ni mishonari kwa sababu ndiyo ambaye ni mtangulizi mishonari wetu wa kwanza ambaye ameleta kanisa la Zanzibar hapa, ambaye amekuja na kanisa la Zanzibar, kanisa TAG hapa Zanzibar. Kwa hiyo kwa tukio la leo ambalo hakika kwa kweli limetushtua sana, kwa sababu ni tukio la kuondokewa na mtu muhimu sana, kwa sababu kwanza ni mzee wetu ambaye ndiye mwanzilishi wa kanisa la TAG hapa Zanzibar. Lakini mimi kwa kweli ni mtu ambaye nimemfahamu kwa muda wa kutosha sana. Nimemfahamu kwa muda mrefu. Amekuja hapa Zanzibar kuanza huduma kwenye mwaka ule wa 90 kwa kanisa la kwanza ambalo ndipo hapa tulipo hapa Chuini, ndio kanisa la mwanzo kabisa kati ya makanisa ambayo sasa hivi tuna makanisa zaidi ya 20, 24 na matawi mengine zaidi. Lakini mwaka 93 ndipo ambapo nilipokuja nikafahamiana na mtumishi wa Mungu huyu Mchungaji Suleiman Alfan Dimoso, kwa sababu ndipo kipindi ambacho mimi nimeokoka na nimeokoka mikononi mwake. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu ambao kwa kweli kama ni maumivu makali nayapata sana, kwa sababu ni mzazi wangu wa kiroho kabisa. Nimezaliwa kwenye kanisa hili, nimekulia katika kanisa hili, ni mwaka 93 na mpaka kufikia hatua hii sasa hivi tunapozungumza kwamba nimesema kwamba tuna makanisa zaidi ya 20 hapa Unguja, yapo makanisa na kule Pemba TAG, ambaye ni mwanzilishi kwa kweli asili yake ni Mchungaji Suleiman Alfan. Na makanisa ambayo hasa moja kwa moja ambayo aliazaa yeye, ukiacha la Chuini, kuna kanisa la ZICC pale TAG Kariakoo, kuna kanisa la TAG Ubago, TAG Mahonda, TAG Kiboje na mengine ambayo naweza kusema kwamba kwa namna moja labda direct au indirect atakuwa yametoka mikononi mwake. Kwa kweli tukio la leo ambalo linasikitisha sana na kweli linahuzunisha, lakini inabidi tupokee kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Nimekuwa naye kama wiki mbili zilizopita, mtumishi wa Mungu huyu akiwa katika hali ya afya njema kabisa, na tukawa naye kama tafrija, kwa sababu kulikuwa na viongozi ambao walikuwa wamekuja hapa kwa ajili ya kikao cha bodi wa idara wanaume taifa, na tukawa naye, tukaongea naye, tukasalimia, tukaagana naye vizuri. Lakini ghafla tukio hili limetokea la kushtua, ni kuanzia Jumamosi ya kuamkia Christmas Jumapili, ndipo hali ya mzee ilipokuwa ikabadilika na kupelekwa hospitalini na akawa amelazwa, na bahati siku ya Jumanne usiku nikapata taarifa hii ambayo ilishtua sana kwamba mzee wetu amelala na Bwana. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu neno linasema kwamba tushukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo hatuna sababu, linaumiza, lakini bado ameacha alama, kwa sababu ni mtu ambaye kwa kanisa la TAG hapa Zanzibar, TAG Tanzania kwa ujumla, ameacha alama. Ameacha alama kwa sababu hivi ninavyoona ni kwamba kazi inayoendelea sasa hivi ambayo Wengine mpaka kufikia sasa hivi katika nafasi hii tunajivunia kwa sababu ni mzee ambayo amefanya kazi njema, kazi yake inaonekana ya thamani sana. Kwa hiyo kwa kweli niseme tu kwamba tumeondokewa na mtu muhimu, lakini nashukuru pia nitoe nafasi ya pongezi sana kwa ajili ya ushirikiano mzuri ambao kutoka kwa uongozi wetu wa taifa, askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali pamoja na makamu askofu mkuu, kamati ya utendaji yote siku ya jana, pamoja na ugeni mwingi ambao umekuwa ukimiminika hapa, tuliwapokea viongozi wetu. Alifika makamu askofu mkuu Dr. Magnus Muhiche, tunaye tayari amefika hapa visiwani, lakini pia askofu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali pia nilimpokea jana, na wote wapo, na baadhi ya viongozi mbalimbali wa idara, viongozi wa kitaifa wapo, ndugu, marafiki. Kwa kweli tumejumuika, na leo ndio siku ambayo tunategemea kwamba iwe ni siku maalum kwa ajili ya kumpumzisha mzee wetu, kumlaza katika nyumba yake ile ya mwisho ya milele. Tunaumia, lakini bado tunasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Naweza nikakosa maneno mengi ya kuzungumza, lakini kwa kweli niseme kwamba tunamshukuru Mungu, tunamtukuza Mungu, na nahitaji kwamba naombe kwa faraja kwa familia, faraja kwa kanisa ambalo alikuwa anasimamia, lakini pia faraja kwa wote ambao tumekuwa naye pia na kanisa zima kwa jumla. Tunamshukuru Mungu. Niseme kwa kweli nisingekuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza, lakini kazi ya Mungu lililotokea limetokea. Naomba maombi yenu kwa jumla kama kanisa, tushiriki pamoja katika kile ambacho kinachoweza kufanyika tufanye. Mungu abariki sana wale ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine katika kuombea jambo hili kwamba amani ya faraja ionekane ndani ya kanisa kwa jumla, lakini hata michango wengi wameenda kuonyesha ushiriki wao, na hata sasa bado tunakwenda vizuri. Tunaamini kabisa kwamba tutalimaliza vizuri na tutamtukuza Mungu katika yote, tukitarajia kwamba bado Mungu ataendelea kujitukuza katika ile kazi njema ambayo mtumishi wa Mungu ameifanya katika miaka yote ambayo amekuwa katika huduma na utumishi huu. Mungu awabariki sana.
Pengine siku chache kabla ya kufikwa na umauti, ni tukio lipi ambalo pengine wewe na yeye mmelifanya la kijimbo ama la kijamii ama la kanisa la mahali pamoja ambalo unalikumbuka?
Mimi binafsi niseme kama mimi binafsi nimesema kwamba nimekuwa naye katika hilo tukio la kuwa pamoja. Ilikuwa ni fellowship ambayo alinialika mimi pamoja na mke wangu pamoja na viongozi wa idara ya CMF Taifa, akatualika nyumbani kwake. Kwangu nikijaribu kulivuta lile, ni kama ni tukio ambalo yule mzee alikuwa anatuaga. Na tarehe 10 ya mwezi huu ambao tulionao ilikuwa ni siku ya Jumamosi tu ya nyuma. Mimi binafsi nilikuwa nasherehekea siku yangu ya kuzaliwa, na nikawa nimemrushia pia salamu, nimerusha salamu kwa jumla kwa ajili ya wachungaji wetu, kuwatambulisha kwamba nilikuwa nasherehekea. Mzee kusema kweli alirespond, alijibu vizuri. Na nakumbuka kabisa ni miongoni mwa watu ambao walinitumia salamu nzuri zenye kunipongeza, ambayo kwa kweli ilikuwa ni salamu za mwisho. Si kunipongeza kwa maneno tu, alinipongeza kwa kweli kwa kufanya kitu cha kusema kwamba faraja hii, pokea hii shukrani yangu kwa ajili ya jambo hili. Kwa kweli kuna jambo mengi tu ya kukumbuka, lakini ya mwisho kabisa ilikuwa ni muda huo.
Pengine sasa ni nini cha kuambia washirika wa kanisa hili la Chuini na sasa baba yao ameondoka, ni nini pengine cha kuambia katika kipindi hiki ambacho wanapitia katika majonzi ya kumpoteza mchungaji wao?
Nadhani si tu kwa kanisa la Chuini, lakini kwa familia, kanisa kwa jumla la Zanzibar, Tanzania, kwamba tusivunjike moyo, lakini pia tuone, hebu tuangalie kazi ambayo mtumishi wa Mungu ameifanya, ili kwetu sisi iwe ni kielelezo kwa kazi njema aliyoifanya. Tuone kabisa kwamba mbeleni tuwe na matarajio ya kufanya mazuri zaidi, tukipita katika alama ile ambayo mzee wetu ameiacha.
Kwako tunakupa nenda, hey, salama. Kifo ni fumbo, hakika hakizoeleki. Alphan umetumiza, Mioyo inaumia sana, ona watoto wako wanavyoumia, kanisa linalia.